Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna amani. Tumefurahi kuwepo pamoja, si ndio? Tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu Mungu uliye hai, Mungu uliyetukuka sana, tunalitukuza jina lako na kulibariki. Asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya, Mfalme. Tuko mezani, Mfalme wa amani, tukihitaji kusikia maneno yako matakatifu. Tunahitaji neema yako iwe pamoja nasi, utulivu wa roho, Roho Mtakatifu endelee kutufundisha, akitushauri Bwana na kutuongoza katika jina lako. Lengo tuendelee kujua, tuendelee kukua katika Yesu Kristo na namna ya kusimama katika nafasi zetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Somo letu lina kichwa kinachosema, wazazi naomba tuwe makini. Somo letu lina kichwa kinachosema namna kumsaidia mtoto wako kuifikia hatima njema maishani mwake. Namna ya kumsaidia mtoto wako kuifikia hatima njema maishani mwake au kusudi alilolibeba. Kwenye mabano andika kusudi alilolibeba. Amina. Hawa watoto wapo kwa sababu wazazi tupo au walezi wapo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mzazi, kama mlezi, leo tutajifunza namna unavyoweza kumsaidia mwanao au yule unayemlea au yule ambaye kwa namna moja ama nyingine yuko mikononi mwako, namna ya kumsaidia aweze kufikia au kulitimiza lile kusudi alilolibeba ndani yake au lililomfanya yeye akawepo. Amina. Cha kwanza ambacho tunatakiwa kujua katika kumsaidia mtoto, tunahitaji kujua kuwa Mungu kwanza aliyetuumba ana kusudi juu ya kila mtoto. Mungu aliyekuumba wewe ana kusudi juu ya huyo mtoto unayemlea. Amina. Kwa hiyo kila mtu ndani yake, iwe ni mtu mzima, iwe ni mtoto, unalo kusudi la Mungu ndani yako. Kuna makusudi ambayo ni maalum ndani ya mtu, lakini kuna makusudi ya pamoja. Amina. Kwa hiyo kila mtu pamoja na kuwa amelibeba kusudi maalum ndani yake, lakini pia ana makusudi ya pamoja. Mwanzilishi au chanzo cha hili kusudi la kila mtu aliyenalo ndani yake ni Mungu aliyetuumba. Amina. Tuangalie Yeremia 1 mstari wa 5, nayo inasemaje? Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 5. Yeremia 1:5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ukisoma katika hii kitabu cha Yeremia, wakati Mungu anamwambia maneno haya Yeremia, anamwambia kwamba kabla hajamuumba katika tumbo la mama yake alimtakasa. Unaweza ukajifikiria, yaani kabla yeye hajakuwepo, kusudi tayari limeshaandaliwa kwa ajili yake. Amina. Kwa hiyo hata sisi kabla hatujakuwepo, kusudi la sisi kuwepo Mungu alishaliandaa. Lakini tuzungumzie sana sana kwa watoto wetu. Leo ni siku maalum ya watoto. Amina. Kwa hiyo sisi wazazi na walezi tunatakiwa kujua kuwa hata kabla hao watoto hatujawapata, hawajakuwa mimba, hawajabarikiwa kwetu, bado kusudi la wao kuwepo duniani Mungu alikuwa alishaliandaa. Amina. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunatakiwa kujua, hawa kabla hawajakuwepo, kumbe Mungu alishakusudia wao wawepo. Na kabla hawajatoka tumboni Mungu alishawatakasa. Lakini huyu Yeremia alipewa moja kwa moja kwamba anakuja duniani kwa ajili ya nini. Swali linabaki kwako mlezi na mzazi. Unajua mwanao umemzaa ili aje kukua na kuongezeka na kujenga familia, imeishia hapo?
Je, unalijua kusudi lililomfanya akawepo hapa? Linaweza likawepo kusudi la pamoja. Vipi kusudi maalum ndani yake? Huyu Yeremia moja kwa moja Mungu anamwambia yeye kusudi lake ni nabii lakini wa mataifa. Je, mwanao ni nani hasa kwenye ulimwengu huu? Amina. Lakini mzazi au mlezi anatakiwa cha kwanza hajue huyu mtoto ambaye Mungu amenibariki amebeba nini. Huyu mtoto ambaye Mungu ameniamini, ninamlea, ninamtunza, ninaishi naye, amebeba nini ndani yake, kwa ajili yake, kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya ulimwengu pia. Na ukishajua nini alichokibeba ndani yake, utajua namna gani unaweza kumsaidia. Kwa hiyo jukumu la kumsaidia mtoto juu ya kile alichokibeba ni jukumu lako mzazi na mlezi wa huyo mtoto. Amina. Ehe. Lakini ukiangalia kuna msemo mmoja unasema hivi, nyota njema huonekana asubuhi. Wanakuwa wanamaanisha nini? Nyota iliyo njema inaonekana mapema asubuhi, sio mchana wala sio jioni. Je, unajua kama mwanao pia ni nyota njema ambayo unatakiwa kuijua mapema kama mzazi na mlezi, ili ujue namna ya kumsaidia kutimiza kusudi alilobeba ndani yake? Ukiangalia katika ile Mwanzo sura 25 ule mstari wa 21 hadi 23 utamkuta mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Rebeka, mke wa Isaka. Huyu mwanamke kipindi amefungwa tumbo ndani yake, Mwanzo 25 21 hadi 23. Kipindi amefungwa tumbo ili asizae, na Mungu anasema ndiye alimfunga tumbo. Tunamuona mume wake Rebeka na Isaka akienda mbele za Mungu, akipiga magoti mbele za Mungu na kumlilia Mungu. Lakini Mungu anakuja kujibu maombi na kumsemesha Rebeka baada ya kumfungua tumbo. Anamwambia, ndani yako umebeba mataifa hayo mawili. Watu wengi wanaomba kubeba mapacha matumboni mwao, lakini huyu alipojaliwa neema ya kupata mapacha tumboni mwake, alibeba mataifa mawili. Je, imagine huyu mtu kama singemtafuta aliye chanzo cha kusudi, akajua makusudi ya watoto waliowabeba, angejua namna ya kuwasaidia wakati amewazaa. Kama ni hivyo basi, tunaona wakiwa tumboni mwa mama yao Rebeka, hawa watoto ambao walikuja kuzaliwa, mmoja akaitwa Yakobo, leo hii tunamuita Israeli, lakini mwingine akaitwa Esau. Mama yake mzazi aliyewabeba wakiwa ndani ya tumbo lake aliweza kujua kusudi walilolibeba wakiwa tumboni. Hiyo inamaanisha kuwa sisi kama wazazi na walezi tunalo jukumu la kwenda mbele za Mungu na kumuuliza Mungu, hao watoto waliotubariki, au watoto hao ambao wanakuja, au hao tuliowabeba tumboni, au ambao tunao saa hizi tunawalea, wamebeba nini na kwa ajili ya nini, na tufanye nini ili kuwasaidia kulifikia hilo kusudi? Sisi ni watu tunaomwamini Kristo. Inawezekana wakati unazaliwa wazazi wako hawakuelewa haya mambo, lakini wengine wana neema wamezaliwa katika Kristo tayari, wazazi wao wakiwa wanamjua Kristo. Sasa wewe ambaye haukupata hiyo neema kabla, kama wewe ni mzazi leo hii au wewe ni kijana, bado haujachelewa, hata kama inawezekana usilijue kusudi ulilolibeba. Mungu aliye chanzo cha kusudi hilo anayo nafasi ya kukujulisha endapo wewe ukiwa tayari kwenda mbele zake. Amina. Sasa basi tunamuona huyu mwanamke Rebeka baada ya kujua kusudi walilobeba hawa watoto wake, hakuishia hapo kujua tu, alitakiwa kuwasaidia hata kama wao hawajui kitakachotokea baadaye. Na hapa Mungu alikuwa anatoa ishara kwa hayo mataifa mawili, akimaanisha kwa sababu ukimwangalia Yakobo, Mungu anasema alimpenda na alimchagua. Lakini kwenye maneno inakuja kumwambia kwamba Esau alimchukia. Sio kwamba alikuwa na chuki, lakini kwa nini Mungu alitaka hao wa mataifa mawili wazaliwe ndani ya huyu mwanamke Rebeka? Kwa sababu Alikuwa na malengo mahususi ili Kristo atakapokuja hawa watu walitolewa kama ishara. Ishara gani au ilikuwa inamaanisha nini? Kwanza ilikuwa inamaanisha kuwa kuna atakayewakilisha mwili na atakayewakilisha roho. Ni mataifa mawili, kumbuka, usisahau. Ambapo Esau aliwakilisha mwili, tunaweza tukasema tamaa, tunaweza tukasema maisha ya mwilini. Lakini Yakobo pia aliwakilisha neema na watu wa Mungu walio katika agano la Kristo Yesu. Vita ndani ya tumbo ilianza kupiganwa ikiwa Rebeka amebeba ujauzito wa hao watoto mapacha. Inapigana ndani. Vita inaanza kupigana. Na leo hii kwenye maisha yetu ya kila siku tunayo vita ya mwili na rohoni pia. Na vita hiyo inapambana kila siku maishani mwako. Je, we kama mzazi na mlezi, unajua vita hii bado inaendelea ndani ya watoto wako? Mwili ukishindana na roho, je, unamsaidiaje? Kama mtoto aliyetangulia kwenye neno lililopita anasema haki ya mtoto ili amjue Kristo, anayo haki huyo mtoto. Lakini nani wa kumsaidia aijue hiyo haki? Nani wa kumsaidia atembee katika hiyo haki? Ni wewe mzazi na mlezi, kwa sababu Mungu amekuamini na hao watu au hao watoto ameweka mikononi mwako. Haleluya. Lakini cha kushangaza, kwa sababu ya ulimwengu na mabadiliko jinsi yalivyo ya ulimwengu ya teknolojia, utakuta wazazi tuko bize sana na kazi. Najua sio wote, lakini baadhi yao wametingwa sana na maisha. Wanatafuta kiasi kwamba wanahisi pesa ni muhimu kuliko maisha ya watoto ambao wamewazaa wenyewe. Wengine wakifanya hivi, asubuhi anaondoka alfajiri, usiku anarudi watoto wakiwa wamelala. Hajui watoto tangu walivyoondoka wakoje, wameshindaje, na wakati wa kulala wamelalaje. Kila siku yuko bize. Siku akishinda nyumbani ikatokea akapata neema ya kupumzika, anasema leo napumzika, wala hana muda na watoto. Huyu mtoto atasaidiwa na nani? Amewacha sawa mikononi mwa wasaidizi alionao. Ni kweli wanamsaidia. Je, analitambua kusudi mahususi la yeye kubarikiwa hawa watoto? Ni sawa, unawapambania ili maisha yawe mazuri, lakini vipi usipowawekea msingi ulio bora hawa watoto? Mwisho wa siku wanakuja kuwaje? Kila kitu kinahitaji kuwa katika kiasi. Upande mmoja ukizidi upande mwingine, upande uliolemewa ujue utaathirika. Wazazi na walezi, kutafuta sio vibaya, lakini kiasi kinahitajika. Tutafute kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu, tusitafute ili kujifurahisha kila kitu tunachokitaka, lakini tukawasahau hao watoto. Wakati hao watoto unawaacha mikononi mwa wasaidizi wako wewe, je, hawa wataweza kukulelea watoto wako kama unavyotaka wewe? Na je, wao wamelelewaje? Haleluya! Wakati unazaa mtoto unampeleka kwa bibi, unampeleka kwa babu. Wakati unazaa mtoto unampeleka kwa shangazi na mjomba. Haleluya! Wao wakati wanazaa watoto wao waliwalea wenyewe. Kuna msemo mmoja anasema hivi, ni maarufu sana, eti watoto wa 2000 hawasikii, hawaambiwi, yani hawasikii chochote. Lakini swali ninaposahau, wazazi na walezi, je, au watoto wa 2000 wamelelewa na wazazi wa aina gani? Unapotamka sentensi ya watoto 2000 hawasikii, hawaambiwi, ujue kwamba wamelelewa na wazazi wa 2000 vile vile. Kwa sababu wewe unasema sisi nyakati zetu wakati tunalelewa wazazi wetu walitulea vizuri, tukawa katika maadili. Wazazi wenu walisimama, walijua namna ya kuwalea vizuri. Lakini je, nyie kama wazazi na walezi mmesimamaje kuwalea hao watoto wenu ili wawe vizuri? Kwa sababu matokeo ya watoto tunaowaona tunaowaita wa 2000 ni matokeo ya sisi wazazi wa kizazi hiki pia. Haleluya! Kwa hiyo wakati tunasema misemo kwamba watoto wa 2000, tuseme pia tumewalea wa sisi wazazi wa 2000, au matokeo ya watoto wa 2000 tunaowasema kwamba wasikii hawaambiwi.
Ni matokeo ambayo sisi tumehusika kuyatengeneza kwa asilimia zote. Hawajatokea mbinguni tu wakashuka wakaendelea kuishi. Wazazi wetu walitulea katika maadili. Vipi tumesimamaje kuwalea watoto wetu katika hayo maadili? Haleluya! Ni jambo la kujitafakari na kuendelea kuwasaidia watoto wetu pia. Lakini watu wengine baadhi wakishaokoka wanachodhani kuwa kuwasaidia watoto wao ni kuwa watumishi tu wa kanisa pekee. Mtu anapokuwa anajifunza namna ya kumlea mtoto, anapokuja kanisani hasipofafanuliwa vizuri kuwa huyu mtoto uliyembeba au mtoto ambaye Mungu amekubariki tayari anaweza akawa na makusudi tofauti ndani yake, na makusudi sio lazima yafanane, kwa sababu kama ingefanana singekuwa tofauti, au pekee wa mtu singekuwepo. Lakini kama wewe mzazi na mlezi ukilijua kusudi maalum ulioko ndani ya mtoto wako, utajua namna gani ya kusimama, kwa sababu sio wote watoto, hata kama wewe ni mtumishi wa kanisa, kwamba watoto wote utakaowalea ndani ya kanisa watakuwa watumishi wa kanisa, kwa sababu kusudi la Mungu ni kwamba wote wamjue Kristo, wasimame kwenye nafasi tofauti tofauti kumwakilisha Kristo, hata kama sio kwenye utumishi wa kanisa. Haleluya! Kwa hiyo dhana ya watu wengi, wengine wakisema watumishi labda wa siasa ni waongo, ama mtumishi wa siasa aliye mwaminifu. Sasa hao watumishi wa siasa ambao sio waaminifu wanakuja Jumapili kanisani. Wakija kanisani mnajifunza neno hili moja. Nyie kwa nini muhisi kuwa wengine wanaotumika huko nje sio waaminifu mbele za Mungu, ila nyie ndio waaminifu mlioko ndani ya kanisa? Haleluya. Mtu anaweza akawa anamtumikia Mungu akiwa rais. Mtu anaweza akamtumikia Mungu akiwa kiongozi wa siasa vile vile. Lakini pia mtu anaweza akamtumikia Mungu na akiwa askari au mwanajeshi. Haleluya. Na mbinguni anaenda na ni mwaminifu mbele za Mungu. Kwa hiyo ile dhana ya kusema kuwa wanaotumika huko nje wasio watumishi wa kanisa pekee, kwamba au sio watumishi wa Mungu. Kila mtu Mungu amemuita kwenye nafasi yake kwa ajili ya kusudi maalum. Lengo iwe ni kusudi maalum kwa ajili yake na wengine, au iwe kusudi mama la kushirikiana kwa pamoja. Haleluya. Lakini unapotazama mfano wa Yusufu, Yusufu ni maarufu kwenye Biblia na ambao Wakristo wengi wanamjua. Ukitazama katika ile sura ya 37 kuanzia ule mstari wa 5 ukaenda na ule wa 7, lakini ukaja ukaruka ukaenda kwenye sura ya 40 na ule mstari wa 8 na ukasoma mpaka ile sura ya 41 mstari wa 39, unapojifunza kuhusu Yusufu. Wakati Yusufu akiwa anaota ndoto, anamwambia baba yake Yakobo. Baba yake Yakobo ile ndoto alitunza ndani yake. Lakini lile kusudi maalum Mungu aliyokuwa ameliweka ndani yake alikutokea kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwa Yusufu kuwa pamoja na kuwa tumeyabeba makusudi maalum ya Kristo au ya Mungu aliyetuumba, iwe ni kusudi maalum au kusudi ambalo linaweza kushirikiana na wengine, kuna mchakato kulifikia hilo kusudi. Lakini kwenye huu mchakato, wazazi na walezi tunasimamaje kuwasaidia? Yakobo alikuwa anampenda sana mtoto wake Yusufu, ingawa pamoja na kuwa alikuwa ni mzee, alikuwa anatamani akae karibu naye, lakini kwa sababu ya kuwa yeye kila mara huwapelekea ndugu zake chakula wanapokuwa machungani, ndugu zake hawakumpenda kwa sababu yeye alikuwa anapendwa sana na mzazi wake. Kwa hiyo wakaona kwamba huyu ni kipenzi cha mzazi wetu. Baadhi ya ndugu zake wakamchukia au wakatengeneza chuki. Hivyo Ikiwa wewe ni mzazi ama mlezi, unatakiwa kuwafundisha watoto wako hata namna ya kupendana na kushirikiana bila kujali tofauti zinazotokea wakati wanakuwa. Kwa sababu malezi tunayowalea sisi watoto wetu ndiyo yanaweza kusababisha matokeo ya watoto ndani kutafsiri wanajisikiaje na wafanye nini baada ya kutumia hisia zao. Haleluya. Watumishi wa kiroho walioko makanisani au watumishi wa Mungu au wazazi, iwe ni wazazi wa kiroho au wa kimwili, huwezi kumlea mtoto wako katika njia impasayo kama hujamjua vizuri. Tunalo jukumu la watumishi wa kiroho kuwajua watoto tunaowalea vizuri ili tujue namna ya kuweza kuwasaidia. Pastor Shija, unalo jukumu la kuwajua watoto wako vizuri unaowachunga ili ujue namna gani unaweza kuwasaidia katika kusudi la Mungu au la kuendelea kupata haki ya kumjua Mungu kama watoto. Haleluya. Wakati Pastor Shija akisimama kanisani kwa siku ya Jumamosi na Jumapili hivyo, mzazi na mlezi usibaki nyuma. Katika siku 5 unaweza kaa naye mtoto, kwa sababu ana uaminifu mkubwa sana kwako kuliko kwa watu wengine. Ule msingi unaomjengea wewe ni rahisi kuushika, kuutembea katika huo na kaishi katika huo kuliko anaokutana nao kwa baadhi ya muda kidogo tu. Hata walimu mashuleni mna wajibu huo. Haleluya. Wazazi wa kiroho au wa kiimani lazima wajue, baada ya kuwajua vizuri hao watoto, lazima wajue ni chakula gani wanaweza kuwalisha hawa watu. Hata mashuleni walimu ni mashahidi kuwa wanapokuwa wanafundisha watoto, kuna mwingine anauelewa haraka, kuna mwingine anaelewa kidogo kidogo, kuna mwingine amependwa nyumbani, ameonyeshwa upendo, anaweza kuchanganua mambo vizuri. Kuna mwingine ni muoga, inabidi afundishwe namna ya kujiamini na afundishwe namna kwamba haya sasa ni maisha, tuko ulimwenguni, tumekuja kupambana, tunatakiwa kusimamaje kama watoto, kwa sababu kulingana na hatua ya namna wanavyokuwa ipo katika hatua tofauti tofauti. Wengine wapo katika hatua ya kutazama na kutenda, wakiwa wanatazama kinachoonekana, wao ndiyo tabia wanayoiiga. Lakini wakiwa kwenye hatua nyingine, wengine wapo kwenye hatua ya kujitegemea. Ukisoma saikolojia ya maendeleo unajua vizuri, utajua wao watoto namna umri wao, namna unavyokuwa, namna ambavyo wanakuwa kulingana na namna umri wao ulivyo. Lakini kulingana na umri wao, wewe mzazi na mlezi unatakiwa kumfundisha mtoto namna ya kujiamini, kujitawala na namna ya kusimama, iwe upo au haupo. Ni msingi gani unaojenga kwa mtoto? Inaweza kumsaidia kutimiza kusudi. Lakini ukiangalia huu mfano wa Yusufu, utamwona Yusufu alipitia shida nyingi sana. Lakini katika hizo shida Mungu alizitumia hizo hizo kumfikisha Yusufu kwenye lile kusudi maalum alilokuwa ameliandaa kwa ajili yake. Kwa hiyo mzazi na mlezi, mfundishe mwanao hata wakati wa changamoto kuwa sio mwisho wa safari ya maisha yake. Mfundishe uvumilivu, mfundishe namna ya kuweza kusimama na kuweza kukabiliana na changamoto. Usimfundishe tu ile mama kumwambia hivi havipo mwanangu, mimi napambana kwa ajili yako. Mfundishe kuwa hata utakapokuwa kuna wakati itahitaji usimame kukabiliana na changamoto pia. Haleluya. Tunamwona Yakobo alikuwa anampenda sana mtoto wake Yusufu, lakini alitoka mikononi mwake bila yeye kujua. Na wakati alipopelekwa hakuwa na mzazi wake wala ndugu yake karibu. Hakuwa anapitia maisha mepesi. Aliuzwa kama mtumwa. Kwa hiyo ilibidi asimame na Mungu aliyembeba ndani yake. Imagine Yusufu asingekuwa na msingi wa Kristo ndani yake, inawezekana angeweza kupotea. Lakini kwa sababu ya kusudi alilolibeba na msingi alionao ndani yake ulimsaidia kusimama imara hata alipokuwa kijana, akaweza kumkimbia mke wa bosi wake. Msingi ni muhimu sana, mzazi na mlezi kumsaidia mtoto kulifikia kusudi.
Yusufu ameshinda ile vita ya bosi wake au mke wa bosi wake, akapelekwa gerezani. Tunajua maisha ya gerezani sio maisha rahisi, lakini alienda kusimama au aliendelea kusimama na imani yake. Alivyoendelea kusimama mpaka anakuja kuitwa atoke gerezani awe waziri mkuu, au kuwa mchakato rahisi. Kwa hiyo ili kulifikia kusudi la Mungu ndani ya maisha walioyabeba watoto wetu au sisi wenyewe, kuna mchakato. Na katika huo mchakato tunasimamaje? Bado tuko imara au tunatetereka? Imagine kama Yusufu angekata tamaa akiwa anajua wazazi wangu wako karibu na mimi ni kijana, sasa mambo yamenizidi, mimi nimepita huko hata sijafanya makosa, mara nimeuzwa, ndugu zangu wamenichukia, afu ikatokea akasema haiwezekani mpaka mimi nafikishwa gerezani, mbona mimi sina makosa? Mungu yeye haiwezekani. Akalalamika kwa Mungu, Mungu najua mimi ni mwaminifu mbele zako, kila siku naenda kwa uaminifu, lakini inawezekanaje matatizo haya yote? Ndugu yangu, naomba nikwambie kuwa ukiona unapita changamoto nyingi sana, sio kwamba Mungu hakusahau, lakini wakati mwingine inategemea na kusudi ulilobeba, kwa sababu huwezi ukawa umebeba kitu kikubwa ukapitia mambo mepesi. Kwa hiyo mzazi unatakiwa ukijua kusudi alilobeba mwanao, awe ni mlezi, basi simama imara kuwa pamoja na kusudi alilobeba. Ingawa Mungu hufunua kusudi, inawezekana isiwe kwa pamoja ukapata ukamilifu wa kila kitu, lakini kulingana na hatua kwa hatua anavyofunua kusudi lake ndani ya huyo mtoto, mfundishe namna ya kuendelea kusimama hatua kwa hatua, namna ya kujisimamia, namna ya kujitetea katika imani, namna ya kuendelea kusimama katika uaminifu, namna ya kuendelea kujua pamoja na changamoto atakazokutana nazo kwenye maisha yake, Mungu hajamsahau. Wala Mungu sio kwamba hampendi kabisa, ila anamuimarisha. Anatamani awe mtu imara, ili anapompa majukumu atakayosimama kwenye nafasi yake aweze kusimama akiwa amekomaa akili. Haleluya! Isingekuwa rahisi Yusufu anasimama kuwa waziri mkuu, alafu akiwa amewekwa yeye ndiye anayetoa oda ya nani apate nini, nani apate nini kwa wakati gani. Na wakiwa katika kipindi kigumu cha njaa, Yusufu asingepitishwa kwenye huu mchakato, inawezekana asingeelewa maana ya yeye kusimama peke yake. Kama angeendelea kukaa na baba yake pale, angeendelea kuhisi upendo kwamba kila kitu tu mimi mpaka baba aseme, mimi mpaka baba nanilii na deka. Asingejua kwamba yupo kwenye taifa la watu wengine wa Misri, lakini yeye kama Mwisraeli anasimama kuhudumia taifa la Misri na taifa la Israeli pia. Mungu aliandaa mpango kamili kwa ajili ya Yusufu ili baadaye asimame kama waziri mkuu kwa ajili ya taifa la Misri, lakini kuwatetea watu wake wa Israeli wenzake. Lakini pamoja na hayo, mfano mzuri ni kuwa Yusufu pamoja na kuwa alilelewa katika upendo, hakuwachukia ndugu zake. Aliwapenda hata walipokuja kwake wakiwa wanahitaji msaada, na walikuwa hamna msaada sehemu nyingine. Lakini Mungu alimtumia yeye kuwasaidia ndugu zake na baba yake mwenyewe. Hakuwa na chuki, hakubeba kinyongo ndani yake. Tunahitaji kuwafundisha watoto wetu namna ya kuendelea kusamehe kila wakati, kutobeba vinyongo. Amina. Mimi nikiwa mtoto nakumbuka nilikuwa na hasira sana. Nilikuwa na hasira ile ambayo sijui ilikuwa ni kwa namna gani, lakini nilikuwa mfano nikikosana na mtoto mwenzangu, mimi nilikuwa simsamehe na nilikuwa siongei naye kabisa. Hata haja nibembeleza niombe msamaha kiasi gani, nilikuwa siwezi kumsamehe. Unajua nilijifunza wapi? Mimi nimelelewa na bibi yangu na babu yangu. Walinilea vizuri, lakini kwenye jambo la kusamehe nimeona matokeo ya namna ambavyo walikuwa wanaishi, kwa sababu wana ndugu zao ambao walikuwa wamekosana tangu huko nyuma.
Lakini walikuwa wanasema hatutasemeana mpaka kaburini. Na walikuwa wanaishi maisha hayo, nyumba iko hapo na hapo, na ni ndugu ndugu kabisa wa damu. Kwa hiyo nikawa najifunza kuwa mtu akikosea, ili atambue kama amekosea, hataki kumsamehe. Kwani unamsamehe ili iweje? Kwa hiyo nilikuwa katika hayo mazingira mpaka nilipokuja kumwamini Kristo, nikajua kuwa ilikuwa sio njia sahihi. Mzazi anakuambia mimi nikitaka kumsamehe fulani alete ng'ombe, labda aje apige magoti. Unajaribu kuwaza kama nani? Kama sio hivyo kabrini. Na watu wengi wanaishi katika mazingira namna hiyo bila kujua yanawaathiri watoto wanaowalea. Kwenye mazingira hayo hayo nilikuwa hata kama nikutane na hatari kiasi gani, kwa sababu wazazi wangu hawakuwa karibu na mimi kunisikiliza, nilikuwa siwezi kumwambia mtu yeyote. Ila nilichokuwa naona tu nyie tu ni wabinafsi, basi maisha yaendelee, kila mtu apambane na maisha yake. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wazazi walikuwa wako mbali na mimi. Nimepitia shida hawajui, wala hata hawajishughulishi kunisikiliza au kuniuliza unapitia shida gani au inakuwaje. Kwa mimi nilikuwa katika mazingira namna hiyo mpaka nilipokuja kupambana katika Kristo. Mimi baba yangu mzazi alikuwa na hasira ambayo mimi mwenyewe nikahisi labda kama sio kote kote kuichanganya, nilirithi huko nikiwa simjui Kristo. Lakini ni matokeo ya wazazi wangu na walezi wangu walionilea. Nikiwa nimekuwa kijana, mimi na dada yangu ambaye yani tukipita mahali tukiwa njiani, tukiwa tunapita alafu nyie mkawa sehemu, mfano mkatutazama alafu mkaanza kunong'ona, sisi tulikuwa tunawafuata kuwauliza kwa nini tupite mtuseme, kwa nini tupite mtuangalie kwa namna hiyo. Sisi tulikuwa wakorofi mpaka ilikuwa nafika wakati ninajiuliza, nilivyomwamini Kristo nikaja nikajua kwamba hii haikuwa njia sahihi. Ndio maana hata leo hii mtu aniseme vibaya kiasi gani, naweza nikasikia na tukaendelea kama rafiki na sijue kama nimejua, kwa sababu ninajua nilikotokea, Kristo alikonitoa kwenye hilo swala ilikuwa sio swala rahisi. Niko primary nimekusana na mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu kabisa, lakini baada ya kukosana naye mimi sikumsamehe mpaka nilipomwamini Kristo nimeshakuja huku nikasema ndani, kwa sababu nishajifunza namna ya kusamehe, nikamsamehe, lakini huyo mtu nilikuwa sijawahi kukutana naye. Lakini Mungu ambavyo ni mwema na ni mkuu, nilikuja kukutana naye kanisani hapa, ingawa yeye hasali hapa, lakini alikuja kama mgeni. Bahati nzuri kwa wakati huo na yeye alikuwa amemwamini Kristo. Kwenye hilo swala ilikuwa linanitesa sana kiasi kwamba akinikosea kwa sababu ya hasira ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa sitazami huyu ni mrefu, huyu ni kibonge. Nilikuwa napambana naye vile vile bila kujua huyu ni mkubwa au ni mdogo. Hiyo ni mwanafunzi mwenzangu, nilikuwa nakupiga, alafu namaliza unaenda unasema kwa mwalimu, mwalimu akinipiga hilo ni kosa. Tulikuwa tunaenda nyumbani na kupiga. Alafu ukienda kusema kwa wazazi hilo ni kosa pia. Yaani mpaka wewe mwenyewe utachoka. Nikaja kugundua kwamba haikuwa kitu cha kawaida. Lakini tunahitaji kuwafundisha watoto wetu kuwa hatuhitaji kukaa na vinyongo ndani yetu kwa sababu havitusaidii. Tunahitaji kujifunza kusamehe, tusichokozane. Lakini tunatenda nini wakati tunaishi na hao watoto wetu? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaweza tabia zetu tunazoishi zikawa mafundisho halisi kwa watoto wetu pia. Mimi nikiwa nimefukuzwa ada ya shule nikiwa sekondari, nimerudi nyumbani na sina daftari. Mama yangu kwenye vikundi vya michezo akapokea 70,000. Mimi nikiwa niko pale, hakuweza hata kunifariji kwamba basi mwanangu, nina kiasi kidogo, mimi siwezi kulipia ada, wakati ada ilikuwa 20,000. Basi mimi 20,000 kwenye hii 70,000, basi mimi sikupi, lakini nakupa ile daftari. Hakufanya hivyo, na akaniambia hivi, nenda, mimi sina hela. Kaka yangu aliniita pembeni akaniambia hivi, huyu ni mama yako aliyekuzaa? Nikamwambia ni mama yangu. Akaniambia hapana. Yaani anapokea hela hata Amefukuzwa shule. Yeye kwa namna moja ama nyingine hakujua ni namna gani alikuwa ananitengeneza kuwa vibaya. Kwa sababu nilivyotoka hapo nilianza kujifikiria, yaani mama yangu apokee 70,000 na haikuwahi kutoka ndani ya akili yangu. Apokee hata kama ni la mchezo, sijui namna alivyoipata, alipambanaje mpaka akaipata, lakini imagine angalau angesema basi mwanangu, mimi nina matumizi mengine, lakini hata chukua ile ya daftari. Nakumbuka kipindi hicho ile daftari ilikuwa inauzwa shilingi 200, daftari kubwa la msomo. Lakini hakuweza hata kujikimu kwa ajili ya hilo. Lakini kuna mdogo wangu ambaye yeye hata kama akose kalamu, mama hata kama hana hela ya kalamu shilingi 100 ndani, ataenda kuikopa na atampa. Mpaka ilikuwa inafika wakati mimi na ndugu yangu wa kiume tunakaa chini, kwa sababu huyo ndo alikuwa kama anamtesa sana, kwa sababu ndo alikuwa anakaa naye, alikuwa anapenda sana kumpiga. Mpaka nikawa namuuliza mama, huyu mtoto ulimzaa wewe au ulisingiziwa sio wa kwako? Ananiambia mnanioji, mnanioji, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anamtengeneza hakujua kama anamwathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tulikuwa tunakaa tunamuuliza, hivi mama, unavyompenda Tusha ndivyo na sisi unavyotupenda? Unavyomuona kama mwanao, hivi na sisi ni wanao? Au sisi tu uliletwa ukaambia tuzae tu basi, yani ukutaka, lakini ikabidi tuzae. Lakini mwisho wa siku tulikuja kuelewa hayo tukiwa ndani ya Kristo, kuwa pamoja na hayo yote Kristo anao uwezo wa kutubadilisha na akatubadilisha. Lakini wazazi na walezi, niwaombe sana muwe karibu na watoto wenu. Ni muhimu mno kujua anaweza kupitia shida na akakwambia. Mimi mpaka leo hii mama yangu na baba yangu ni shahidi. Niliyokuwa nayapitia yote, mama yangu aweza akaja hapa akakwambia mimi mwanangu tangu akiwa mdogo alishawahi kupitia hili akapitia hili. Hawezi kujua, kwa sababu nilikuwa nayatunza moyoni na nilikuwa najua hakuna mtu ambaye ninaweza kumwambia isipokuwa mimi mwenyewe, sio mlezi wangu, kwa sababu ile namna ya kuniweka karibu nilikuwa sioni, labda inawezekana wakati mwingine walikuwa hawajui pia, lakini ni muhimu sana kuwa katika hiyo hali, kwa sababu tulishawahi mimi na dada yangu kuamua kwamba basi sisi tunatoka na tumeacha shule na tukaondoka nyumbani, na wazazi hawajui, walezi wetu hawajui. Wiki ikaisha na hawajui tunaishi wapi, mpaka tulipokaa tukasema hivi sisi tumezaliwa hata hawatutafuti, kumbe hata hawajui kama tupo hawa hatupo. Ni Mungu ni shahidi. Tukiwa sekondari, mimi nikiwa form 2, dada yangu akiwa form 3, tukaacha shule kabisa, tukasema kama ni hivi, yaani mtu ukija kumdai mtoto mzazi daftari hakupi, ukija kumdai ada ni Viswahili. Alafu mwisho wa siku tukasema basi sisi tunaacha. Tumeenda wiki nzima wazazi hawajui watoto wako wapi na hawajawahi kutafuta, mpaka siku tunasema wewe tuwapigie simu, ndio wanatuuliza kwani hampo kwa walezi wenu? Hey. Hata walezi hamjawasiliana nao na walezi hawajawasiliana na nyinyi, yaani hawajui hata tuko wapi. Kwa namna hiyo wanawezaje kujua tumebeba nini ndani yetu, tunahitaji kuwa nini kesho yetu? Na wanajuaje namna ya kutusaidia ikiwa wao hawana habari na sisi kabisa? Na hiyo ni baada ya kumjua Kristo. Niliapa kwa Mungu nikasema, nilichopitia mwanangu hata kaa kipitia, kwa sababu mimi nimetambua na nimebadilishwa. Kuna baadhi ya wazazi nao wako hivyo hivyo, akishapata mtoto yeye jukumu lake limeisha, akimpeleka kwa bibi yake au babu yake, yeye anajua babu na bibi wote fanya kazi yako, mimi jukumu langu nimezaa, nimekuletea, yameisha. Lakini sio kweli. Lakini ukiangalia katika Mithali 22 mstari wa 6, ni mstari maarufu ambao watoto hata hapo walikuwa ni mstari wao wa moyo. Inapozungumzia kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hadi atakapokuwa mzee. Unaweza ukamfundisha mtoto wako au huyu mtoto ambaye amepita mikononi mwako katika njia njema, lakini sio njia inayompasa. Ndiyo maana tunahitaji kwenda kwa Mungu Kutafuta kusudi maalum kwa ajili ya huyo mtoto na namna ya kuweza kumlea katika hiyo njia inayompasa. Sio ni mradi ni njia njema. Wazazi wetu walitulea labda kwa namna moja ama nyingine katika njia njema, lakini sio kila njia njema ni njia inayokupasa. Hata kama ni njema, inaweza isiwe ikupasayo. Kwa sababu kuna msemo unasema, fanya jambo sahihi wakati sahihi, mahali sahihi na watu sahihi, ndipo utapata matokeo sahihi. Ikiwa unaweza kufanya jambo sahihi mahali pasipo sahihi na watu sahihi, usio wakati sahihi, matokeo unaweza kupata mazuri, lakini yasiwe sahihi, kwa sababu kila kitu hakipo katika mpangilio wake. Cha pili, mzazi kama mlezi, tambua na jua karama zilizopo ndani ya mwanao. Ukiwa unatafuta kumsaidia mwanao baada ya kulijua kusudi alilolibeba ndani yake, unatakiwa kujua karama au vipaji, vitu vya pekee alivyovibeba mwanao au huyo mtu unayemlea. Mtu atajiuliza, nitajuaje sasa kusudi la Mungu ndani ya huyu mtoto? Labda wakati mwingine mimi sioni karama, mwingine hajui hata maana ya karama ni nini, mimi sijui vipaji alivyo navyo, mimi naona tu anacheza, anaimba hivyo, sijui. Nitajuaje basi? Kuna vitu vitatu vya kuzingatia. Mara nyingi kusudi la Mungu ndani ya mtu linaweza kujificha katika hivi vitu vitatu. Mzazi kama mlezi unatakiwa kuvichunguza sana kwa mwanao. Cha kwanza ni vipaji vya asili mtu alivyo navyo tangu utotoni. Anapenda vitu gani hasa kuvifanya kila wakati? Vitu vingine anaweza kuwa anavifanya kama michezo, lakini kuna vitu ambavyo anapenda zaidi ya vitu vingine. Ukichunguza hivyo vinaweza kukupa hatua ya kuendelea kulitambua kusudi la Mungu ndani ya huyo mtu au ndani ya huyo mtoto. Kuna hata watu wazima hawajui hata kusudi lao pia. Ni kweli kusudi la Mungu ni kuyatenda mapenzi ya Mungu, lakini kwenye nafasi ipi? Wakati unatazama vipaji vya asili na cha pili, mambo anayoyapenda zaidi au kwa dhati, vipaji vya asili kila mtu anajua. Kuna mtu mwingine unaweza kumkuta ni mtoto, yeye anapenda kuhubiri, kuhubiri, anawahubiria wengine, anawaleta pamoja, anawahubiria, anawahubiria, mwingine na wengine wakigombana anasema haiwezekani, anawaleta, anaambia hamtakiwi kugombana, anawasuluhisha. Huo mfano mzuri unaweza kutazama hata kwa Musa. Musa wakati anaandaliwa, inawezekana kwa namna moja nyingine asingeweza kuelewa akiwa mtoto, lakini Biblia inatuambia akiwa kijana alikutana Muisraeli na Misri wanagombana, yeye akaingia, hakujua namna nzuri ya kuweza kuwaamua, lakini alienda kupata suluhisho akiwa amemuua Misri na kumbakisha Muisraeli. Mungu alikuwa anajaribu kumwambia Musa kuwa mimi nimekuita katika nafasi ya kusuluhisha pia, au ya kuwa mwamuzi pia, kwa sababu ya ufalme aliokuwa amelelewa Musa katika ufalme wa Farao wa mabavu. Yeye au wao, kitu alichokuwa wanakifanya mtu akikosea ni kumwadhibu kwa namna moja ama nyingine, haijalishi amempa adhabu gani, kwao ilikuwa sio issue. Kwa hiyo na yeye akakuwa katika mazingira hayo, akajua kuwa ili nimwamue mtu nilete suluhisho, mmoja natakiwa nimpoteze na mwingine abaki. Alipofanya mara ya kwanza na akafanya mara ya pili, akakimbia. Lakini ikiwa Mungu anaendelea kumwandaa huyu mtu kwa ajili ya kusudi alilolibeba, kwamba wewe utakuwa ni msuluhishi, utakuwa ni muamuzi. Kwa hiyo leo hii tunaweza tukawa waona labda kuna watu wako kwenye nafasi fulani, unaweza kuwa wanasimama kama makatili, wengine hawajali, wengine yani hawana hofu na kitu wanachokifanya, wanafanya tu. Ni kwa sababu namna ya mchakato waliopitia umewafundisha kuwa hivyo pia. Msingi Wa imani katika Kristo Yesu unaweza kuwasaidia watoto wako kutembea vizuri katika kutimiza kusudi la Mungu. Na kitu cha tatu, mambo anayochukia kwa haki. Wakati unatazama vipaji vya siri, kikiwa ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili, mambo anayopenda kwa dhati. Kitu cha tatu, mambo anayoyachukia kwa haki. Wakati mtoto wako anaweza akasimama kwenye nafasi ya kusuluhisha wakati watoto wake wenzake wamegombana, anawaleta pamoja na anambia, pataneni bwana, gombana sio vizuri, sio nini. Inaweza kukusaidia kujua huyu mtoto ni nini alichokibeba. Kwa nini anachukia wengine wagombane? Kwa nini anachukia hawa wasiibiane? Kwa nini anachukia hawa wanapokuwa labda hawaongei, anawaleta pamoja ili waongee? Kwa nini anaona hawa watu wanatenda mambo mabaya, yeye anakuja anawaambia, mnachokitenda sio sahihi. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukitazama kwa dhati ndani ya mwanao. Mwingine anaweza akawaita watu, akawaleta, sio tu kuwahubiria, lakini akawaleta pamoja, ni kama akawa anaongea nao, anaongea nao. Mzazi au mlezi anaweza akasema, huyu ni mtumishi wa Mungu, atakuwa mhubiri. Unajua hata mwanasiasa yeye ametumwa kwa ajili ya hiyo kazi. Anawaleta watu, yeye ni kiongozi wa watu, namna ya kuwajali, namna ya kuwasikiliza. Anaweza kuwaleta watoto wenzake mtaani, akamwambia, haya, sema mnapitia nini? Mimi nawasikiliza, kuna nini? Nataka niwafanyie nini? Msiseme ni kiongozi wa kanisa. Inaweza akawa ni kiongozi kutumika katika nafasi ya jamii nje na kanisa, lakini amesimama katika kusudi la Mungu ndani yake. Haleluya. Watoto wetu saizi wana akili sana. Ukimuuliza mtoto unatakiwa kuwa nani au unataka kuwa nani, mwingine anakuambia mimi nataka kuwa fulani, mimi nataka kuwa dokta, mimi nataka kuwa mwanajeshi, mimi nataka kuwa mwalimu. Hii itatusaidia kuwasaidia watoto wetu kulifikia kusudi walilolibeba, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wao wanachokifanya kwamba mimi ni mwalimu, mwanangu atakuwa mwalimu, yaani anafundisha kwenye huo msingi kwamba atembee kwenye njia anayopita yeye. Kama mimi ni mwanasiasa, mwanangu atakuwa mwanasiasa vile vile. Kwa namfundisha namna ya kusimamia vitu, namna ya kuzungumza na watu, namna gani anatakiwa wamtii, namna gani awaamrishe. Unapita kwenye njia hiyo hiyo bila kujali kuwa je, linaweza kuwa kusudi maalum au tofauti na nililolibeba. Kuna mzazi mmoja nilimsikia, afu ni mwanaume mtu mzima, ana familia, akiwa anawaambia ndugu zake, yaani sisi kwenye ukoo wetu hakuna mfanyabiashara, kwa sababu hebu jaribu kutazama babu yetu fulani, baba yetu sijui nani, mzee fulani, baba mdogo, baba mkubwa, sijui nani nani, kuna mtu alishawahi kufanya biashara akatoka? Hapana. Sasa utaniambiaje kwenye familia yetu kuna mfanyabiashara? Yaani wala hata msijisumbue kufanya biashara. Jua kuwa mzazi wa namna hii, hata kama Mungu anapitisha mtoto wake kuwa mfanyabiashara baadaye, hawezi kumlea kwenye hiyo njia, kwa sababu anachokiamini kwenye ukoo wao hakuna mfanyabiashara. Wafanye kazi zingine tu, lakini sio mfanyabiashara. Habari za biashara waachie wafanyabiashara wengine, sio wao. Nani alijua kwenye watoto wa Yakobo kama kuna waziri mkuu? Je, wewe utajuaje ndani ya uzao wako kama kuna mtu mkubwa kwenye nafasi tofauti ambayo hata kwenye ukoo wenu haijawahi kutokea? Kuna umuhimu wa kulitambua kusudi la Mungu kwa ajili ya mwanao. Na tatu, kumtafuta Mungu kwa maombi na neno lake. Itakusaidia kujua ni nini mwanao alichokibeba. Tunapoitaga watu mje kwenye maombi siku ya Ijumaa, hatumaanishi tunakuja kuombea chakula au maisha yetu ya kila siku tu ya kupata tu riziki tu. Maombi yana maana nyingi, hata kama sio siku ya Ijumaa tu. Tunaweza tukawa tunamtafuta Mungu hata tukiwa nyumbani. Lakini kuna umuhimu mnapokuja pamoja kuomba kwa pamoja.
Inawezekana kuna moja au nyingine usitambue umuhimu huo, lakini ukijaribu kufanya haya mazoezi ndio unaweza kuelewa. Au unaweza kuelewa kwa nini mchungaji wa mahali hapa anaweza kuwa anawaambia kwamba nendeni mkasome Biblia zenu nyumbani, Jumapili tuje kwenye kipindi cha mimi na Biblia tutafakari kwa pamoja. Alikuwa na uwezo wa kuendelea kuwahubiria kila siku. Nyinyi ni watoto wake, anajua namna gani anaweza kuwalisha. Ndiyo maana unamuona anatumia njia mbalimbali za kutufanya sisi kuendelea kukua ili tuwe imara kila siku. Anatamani kila mtu ajue namna ya kuweza kujisimamia, kuomba na kujua neno la Mungu. Yeye ni baba kama alivyokuwa Yakobo kwa Yusufu. Leo yuko na wewe, kesho unaweza ukawa mahali pengine kwa ajili ya kitu kingine. Asipokujengea msingi imara akiwa na wewe hapa, usipokuwa naye, usipokuwa na huo msingi ulio imara ndani yako, huwezi kujisimamia ipasavyo. Lakini ana uhakika anapokujenga vizuri ukawa imara, hata usipokuwa naye, ukiwa sehemu nyingine ambapo hata huwezi kumfikia kwa simu, anajua unaweza kusimama imara na ukaenda changamoto utakazokutana nazo. Kwa hiyo tunahitaji kutambua na kujua haya mambo namna yanavyofanya kazi ndani ya maisha yetu ya kila siku. Kusudi la Mungu halijulikani kwa kufikiri, halijulikani kwa mara moja unapokuja Ijumaa hapo ukaomba ndio umepata kusudi zima la maisha yako. Ndio maana tunasema kusudi la Mungu ili ulifikie kuna mchakato. Wakati tunamtafuta Mungu kwa maombi na neno lake, linaendelea kujifunua ndani yako hatua kwa hatua. Amina. Ukiangalia katika Zaburi ya 37 mstari wa 4 na Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6, utajua kuwa tunahitaji kumtafuta Mungu na kumkabidhi Mungu kila kitu ili aendelee kufunua kusudi lake ndani ya maisha yetu, kwa sababu yeye ndiye chanzo. Sisi hatujui kwa ukamilifu ni nini kilichotuweka hapa duniani, lakini Mungu anajua makusudi mahususi kamilifu yaliyotufanya sisi tuwepo hapa, au yaliyomfanya yeye akatufanya tukawepo leo, au anaijua kesho yetu. Kwa hiyo tunahitaji, wakati tunawasaidia watoto wetu, tunahitaji kuwafundisha pia kuwa pamoja na kuwa tunawasaidia kulifikia kusudi la Mungu. Na nyinyi mnahitaji kusimama binafsi kwenye nafasi, unawafundisha namna gani wanaweza kusimama wenyewe, kumtafuta Mungu kwa maombi, kumtafuta Mungu kupitia neno lake pia. Haleluya! Kadri unavyoendelea kumkaribia Mungu kwa maombi, kwa ibada na kupitia neno lake, ndivyo kusudi linaendelea kujifunua ndani yako hatua kwa hatua. Na nne, kukua kiroho na kiakili. Msaidie mwanao kukua kiroho na kiakili. Kusudi la Mungu haliwezi kutimizwa ukiwa bado hujakomaa. Na ndio maana mchakato wa Mungu kwa Yusufu ulifanyika kama ulivyofanyika pia, na mchakato wa Mungu kwa Musa ulifanyika kama ulivyofanyika pia. Tunahitaji kukomaa kiroho na kiakili. Unapaswa kukua mwenyewe na kumsaidia mwanao kukua pia katika neno la Mungu, tukimaanisha kukuza hekima na uelewa. Unapaswa kumsaidia mwanao na kujisaidia mwenyewe katika tabia. Ujue namna gani unatakiwa kuwa mvumilivu na wapi unatakiwa kuwa mnyenyekevu na mtiifu pia. Mfundishe mwanao namna ya kuendelea kuongeza maarifa, nikimaanisha kuendelea kujifunza, kusoma na namna ya kujiboresha pia. Ikiwa unafanya hivyo, unamfundisha na mwanao kufanya hivyo, kwa sababu wewe umelibeba kusudi na mwanao pia amelibeba kusudi. Na namba 5, kutii na kuamini hatua za Mungu. Mfundishe kutii na kuamini hatua za Mungu hata kama bado hajazielewa. Baba yetu tunayemuita baba wa imani leo hii, Ibrahimu, wakati ameitwa na Mungu kwamba atoke katika nchi ya Wakaldayo Hakuwa anajua huko anakoenda anaenda kufanya nini. Makusudi makamilifu ndani yake alikuwa sio kwamba ana kila hatua ya namna anavyoenda kufanya, lakini alijifunza namna ya kumtii Mungu na namna ya kuendelea kumwamini na hatua anazompeleka. Leo hii tunamuita baba wa imani. Hata kama hujui ukamilifu wa ahadi uliopewa, unahitaji kutii, maadamu ni hatua ya kimungu, kutii na umwamini Mungu pia. Hiyo unaweza kusoma kwenye Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza. Utajua kuwa utii bila kuelewa kila kitu ndiyo mlango wa kuelekea kwenye hilo kusudi pia. Amina. Na namba 6, nikiwa namalizia, imebaki moja, kuvumilia majaribu na vipimo. Wakati wewe unaendelea kupambana na changamoto unazokutana nazo kwenye maisha, mfundishe na mwanao namna ya kuendelea kuvumilia majaribu, changamoto na vipimo anavyokutana navyo kwenye maisha yake. Mungu anaweza akazitumia changamoto zinazopita kwenye maisha yako kukuandaa kwa ajili ya kusudi lake mahususi. Ukiangalia katika Yakobo 1:3-4 unaweza kujifunza hapo, lakini mfundishe mwanao namna ya kuvumilia anapokutana na changamoto kwenye maisha na namna ya kuweza kusimama ili aweze kuzikabili. Changamoto hazikimbiwi. Changamoto haziji kumwangamiza mtu. Mfundishe mwanao kuwa changamoto kwenye maisha zipo na zitakuwepo. Na kila mtu, iwe umemwamini Kristo au hujamwamini Kristo, changamoto unakutana nazo. Lakini vipi unasimama namna ya kuzikabili, unazikabilije? Ndio matokeo yake yatakapotokea kwamba namna ulivyosimama kuzikabili, matokeo yapo. Na namba 7 na mwisho, kutumika kwa wengine. Kusudi la Mungu alipo tu, ili mradi usimame kwenye nafasi fulani, ujulikane, uwe mtu mkubwa. Kusudi la Mungu limebebwa ndani yako kwa ajili ya watu wengine. Unatakiwa kumfundisha mwanao kuwa pamoja na kwamba alibeba kusudi la Mungu, lakini kusudi la Mungu lenyewe pia linahusika na kutumika kwa wengine. Ajue namna ya kutumika na wengine. Asivute kila kitu kwake, kwa sababu hiyo sio kusudi la Mungu kwa binafsi. Kusudi la Mungu ni upendo. Amina. Ukisoma katika Mwanzo 50 mstari wa 20 unaweza kuelewa maana ya sentensi hiyo. Kusudi la Mungu daima linahusu kuwasaidia wengine. Kama umebeba kusudi la Mungu ndani yako na huwezi kutoa kitu kwa ajili ya wengine, ile sio kusudi la Mungu ndani yako likupasavyo. Haleluya. Kwa hiyo wakati wewe mwenyewe binafsi unajifunza namna ya kutumika kwa wengine, wafundishe na wanao namna ya kutumika kwa wengine pia. Ukiangalia katika Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, utajua kuwa Mungu anazungumza na waliomwamini tujifunze na kuwafundisha watoto wetu namna ya kuhusika na mambo ya watu wengine. Wengine tunaweza tukawa tumeathiriwa kwa namna moja ama nyingine, kama ni sisi ni wazazi ama ni walezi, kwenye maisha tuliyopitia labda hatukufundishwa hivyo, au kwenye jamii tulipokuwa tunaishi hatukufundishwa hivyo. Ndio maana leo hii ukija kumuona mtu yeyote amesimama kwenye nafasi fulani, yeye akiwa anajiangalia yeye na familia yake tu, anavuta kwenye familia yake, amefundishwa hivyo. Lakini ukweli, Mungu anapokupa nafasi fulani, wewe uliyebeba kusudi la Mungu, anakufundisha namna ya kutumika kwa wengine na sio kwa ajili ya kwako pekee na watoto wako nyumbani. Kwa sababu kama isingekuwa hivyo, hiyo nafasi haina maana kwako. Haleluya. Tuna jamii tunaishi nazo huko. Tujue namna gani tunaweza kushirikiana nazo pia kutumika kwa ajili yao. Ukiwa unapendwa kanisani pia hivyo hivyo. Ukiwa kwenye nafasi tofauti tofauti huko kwenye kuhudumia jamii nje, ujue namna gani unahusika na wengine, sio kuvuta kila kitu kwako, sio kwa mbinafsi. Mungu mwenyewe sio mbinafsi. Haleluya. Tushukuru Mungu.
Mungu mkuu Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunalitukuza jina lako na kulibariki jina lako. Wewe Mungu wetu ni upendo. Wewe Mungu wetu uliyetuumba umeliweka kusudi maalum ndani yetu. Linaweza kuwa kusudi la pamoja au kusudi kwa ajili ya wengine, ambayo tunahitaji kusimama kwenye nafasi zetu, namna ya kujifundisha wenyewe na namna ya kufundisha wote ambao wanapita mikononi mwetu. Tunakushukuru kwa sababu umetuamini kwa nafasi hiyo. Tunalitukuza jina lako kwa sababu e Bwana, lengo lako ni kuwa tuweze kutumika kwenye nafasi ulizotupa, lakini kwa ajili ya matakwa ya watu wengine. Lengo tuyatimize mapenzi yako makamilifu. Tujifunze namna ya kuwa na upendo, namna ya kuwa na uvumilivu, namna ya kuwa watii na kuendelea kuamini kila hatua yako ndani ya maisha yetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo bado tunaendelea kuishi katika Roho, tukizalisha matunda ya rohoni na sio matunda ya mwili. Mungu, endelea kutusaidia na Roho Mtakatifu ndani yetu, tujifunze namna ya kuendelea kutii na kuendelea kuamini, kwa sababu utii ni bora kuliko hata dhabihu. Mungu wetu, tunaomba neema yako ikaendelee kutusaidia, kutusimamia, kutuongoza. Roho Mtakatifu akaendelea kutushauri na kutusaidia namna ya kuendelea kusimama kwenye nafasi kama wazazi na walezi, ya kuwasaidia watoto wetu kusimama katika misingi iliyo imara, kuwajengea misingi ambayo e Bwana, kupitia wao watu wengine wataweza kusaidika, kupitia wao naweza kutazama Kristo ndani ya hao watu, ili uendelee kutukuzwa ndani ya maisha ya watoto wetu, ili uendelee kuinuliwa, ili uendelee kutajwa na kutukuzwa ndani yao. Ni namna gani wanavyoweza kusimama kwa ajili ya watu wengine? Ni namna gani wanavyoweza kusimama kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine? Wewe sio binafsi, na sisi tunasema tumekuamini tayari. Tunahitaji kuwafundisha watoto wetu namna ya kuwa na upendo, namna ya kusamehe, namna ya kuja pamoja, namna ya kusikilizana na namna ya kushirikiana. Tusaidie Mungu wetu, kwa sababu tunajua peke yetu hatuwezi. Kusudi kamili ndani ya watoto wetu inawezekana lisijifunue kwa mara moja ndani yetu, lakini kulingana na namna tunavyoendelea kukaribia, tunaamini ya Bwana tukaendelea kuwatunza watoto wetu, nasi tutaendelea kutusaidia namna ambavyo tunatakiwa kusimama katika nafasi kuwasaidia watoto wetu, kuwaelekeza njia iwapasayo, na sio kila njia njema e Bwana, bali kile ulichokusudia maalum kwa ajili yao. Tusaidie katika nafasi mbalimbali, kama wazazi, kama walezi, kama viongozi wa kiroho pia, lakini kama tunaotumikia jamii huko nje. Wengine ni walimu mashuleni, wengine wana nafasi tofauti tofauti katika jamii, wajue namna ya kusimama kusimamia nafasi zao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu mkuu, ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.